Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kweli katika tukio hili kilichonisukuma hasa kabisa, kwa sababu tangia siku zile ambazo tunaapishwa na tunakabidhiwa mikononi mwa chama kwamba jamani, nyinyi kama mmetoka kwenye Chama cha Mapinduzi na tunawaombeni kama madiwani wote mkalee chama. Kwa hiyo hilo mimi nilizingatia pakubwa sana kwamba kumbe tunahitajika tulee pia chama ili chama kisiweze kubomoka, kiweze kujijenga. Cha kwanza kabisa nilivyofika kwenye kata yangu niliangalia ni tawi gani ambalo lina mapungufu, halina ofisi, halina nini. Kwa hiyo nilijitahidi kwanza, nilitafuta kiwanja nikanunua, nikakabidhi tawi moja la Igawa la Chogo ambalo niwakabidhi kiwanja ambacho nilinunua, nikawakabidhi ili waweze kujenga ofisi ya chama. Kilichonifanya nitengeneze sare ni kwa kwanza na mambo mawili ambayo yalinipa shida. Nilijisikia vibaya kwa sababu kwanza mabalozi hawana ruzuku yoyote ile ambayo wanapata na kazi wanazozifanya ni kubwa sana. Kwa hiyo niliwaza nikaona hawa mabalozi kwa nini nisiweze kuwatunuku kwa kuwapa angalau hii sare wakati tukiwa tuna mikutano yetu wote tukawa kwenye sare moja ili angalau kichama kionekane kwa upana zaidi. Basi nikaona ni vema nikawaita mabalozi, jamani, mimi nataka niwazawadie kwa sababu nyinyi wenzangu mnafanya kazi kubwa sana kwenye mashina huko. Basi nikaamua kuwashonea sare hizo ili angalau tunapokuwa na vikao na mikutano tuwe wote kwenye sare ya aina moja ya Chama cha Mapinduzi. Nimekabidhi sare kwa mabalozi wangu 49 zikiwa sare 49 zenye gharama thamani ya shilingi 680,000.
Tumepokea tukio la ajabu na ni nzuri sana na lina faraja kwa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu leo mabalozi wote wameweza kupatiwa uniform za Chama cha Mapinduzi, ambayo uniform ile sio sawa na zingine, ni uniform ya kipekee, ni kitenge kizuri ambacho kiliagizwa kutoka Dar es Salaam maalum kabisa kwa ajili ya kuwashonea sare mabalozi wetu kwa sababu ya kazi nzuri ambazo wanaifanya kwa ajili ya chama. Lakini tukio hili kwanza ilitolewa kero kwa mabalozi kwamba wanahitaji ifike mahali hawana uwezo wa kuwa na uniform. Kilio kile walivyokisema mabalozi, Mheshimiwa diwani alikibeba, akaahidi kwamba ataliangalia katika kadiri ya uchumi wake utakavyokuwa. Lakini wengi walijua ni ahadi ya uongo kama tulivyozoea wanasiasa. Lakini kwa awamu hii ya serikali ya awamu ya sita, nadhani Mheshimiwa diwani ndugu Lazaro Sanga amekuwa ni diwani wa pekee na ni wa aina yake, kwa sababu wengi walifikiri ni ahadi kama waliozoea viongozi waliopita, lakini diwani wetu kwa kweli ni mcha Mungu, ni mwelewa, ametekeleza leo na mabalozi wote wamepata uniform na wamefurahi sana. Mheshimiwa diwani amekuwa akiwezesha sana hata soda kwenye vikao, kitu ambacho kwa mabalozi kila tukiwaita ama tukifanya vikao kwao, Mheshimiwa diwani amekuwa ni mtu akijitoa sana. Akiwa nacho Mheshimiwa diwani sio mchoyo, kile kidogo anachokuwa nacho kwa kweli anakula na viongozi wake wa Chama cha Mapinduzi. Hata mimi kama katibu wa Chama cha Mapinduzi ninafarijika sana kuwa na Mheshimiwa diwani wa aina hii, kwa sababu kila ninapoplani kuwa na vikao, cha kwanza vikao vyetu vinakuwa vina mwitikio, kwa sababu kwanza kinakuwa tunapata chakula kutoka kwenye mfuko wa Mheshimiwa diwani, lakini pili tunapata soda, lakini wakati fulani wale wanaokaa mbali Mheshimiwa diwani amekuwa akiwawezesha hata usafiri, kwa sababu ana gari lake maalum kabisa kama Noah. Ile Noah inafanya kazi nyingi sana. Kwanza watu wakiwa na wagonjwa kama ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa diwani amekuwa akiwasaidia. Lakini pili, hapa Changarawe tukipatiwa misiba, zipo familia zingine ambazo ni familia za Chama cha Mapinduzi wanakuwa hawana uwezo wa kukodi magari. Mheshimiwa diwani hilo amekuwa akijitolea sana. Kwa hiyo mimi kama katibu wa Chama cha Mapinduzi ninajiona kwenye awamu hii ninafanya kazi katika mazingira mazuri, kwa sababu Mheshimiwa diwani kila tunachomlilia anatekeleza.
Kama fundi ambaye nilikuwa nimepewa tenda hii na diwani wetu wa kata ya Changarawe, kwa kweli ninampongeza sana kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Amewafikia mabalozi 49 wote wa kata ya Changarawe, ni 50 kasoro moja. Tunayo kila sababu ya kumpongeza mheshimiwa wetu diwani. Haijawahi kutokea hii, kwetu ni historia. Kitupatia shilingi 10,000, kama angelitupa pesa tungelisahau, lakini kila tunapovaa ile vazi tutakuwa tunakumbuka wema alioacha kwetu, alama aliyoiacha kwetu. Hii ni alama ambayo mheshimiwa tutakukumbuka kesho na kesho kutwa.
Mungu akubariki sana, na naomba niseme kwa niaba ya wajumbe hawa, hata kama wengine watasema, mimi niseme Mungu akubariki sana.